Ukumbusho wa aliyekuwa gavana wa Bomet marehemu Joyce Laboso umefanyika leo katika eneo la Fort Ternan katika mpaka wa Kericho na Kisumu. Ibada maalum iliandaliwa huku wazungumzaji wakimkumbuka sifa zake uongozini. Martin Koskei anatuarifu zaidi.
Familia na marafiki wa mwenda zake Joyce Laboso walikongamana katika ibada maalum iliyofanyika eneo la Fort Ternan. Mwaka mmoja baada ya kifo chake, sifa za Laboso bado zimesalia vinywani mwa wengi.
So people like Towett are really people who did a lot of things, and he's somebody we really respected. That was Joyce's friend. Joyce would leave Nairobi, wherever, and end up visit yeye. And Towett would always give her a book.
We miss her. We miss her counsel. If there was a wise woman who never started as a politician but ended up being the premier woman politician, Joyce was wise. And we need her wisdom now.
Of her performance, it is now believed and known that indeed when you give a woman that position of deputy speaker, the woman can be a capable woman, because indeed Joyce was so capable in that position.
Laboso alikuwa nguzo kwa familia na kama kiongozi aliwapa motisha wanawake kwa kuwa mbunge wa Sotik kisha naibu spika na kabla ya kuchaguliwa gavana wa Bomet.
Time is flying, and I cannot imagine that it is 1 year that when our late governor rested. Perhaps it is because of the sweet memories that we have about her.
Wananchi wengi hata hivyo walifungiwa nje wa uwanja wa ibada kutokana na masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya ya kutotangamana. Laboso atakumbukwa kama kiongozi aliyekutanisha wengi na kudumisha rekodi ya maendeleo katika kaunti ya Bomet. Martin Kosgei, Runinga Citizen kutoka kaunti ya Kisumu.